Ile kichwa cha ile maiti kimeangalia kwenye mashine, afu miguu inaangalia tunakotoka.
Ah.
Afu viko chali hivi naangalia juu. Natufuata.
Akijafungiwa kamba?
Hapana.
Mm.
Anakuja tu anafuata ile njia ile ya mashine.
Mm.
Anaifuata. Tena ni kwa spidi, jamaa akiongeza spidi yenyewe inakuja spidi zaidi.
Ah, okay.
Sasa tumefika mbele, wale wa mama, kuna mama mmoja alikuwa na roho ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Yule mama
Mm.
akasema, mbona huyu mtu anayetufuata huyu ni ndugu yake na huyu tunayemsafirisha tunampeleka.
Mhm. Okay.
Sasa mimi nikashangaa, huyu mbona au huyu walimuibulia kule kando kando ya nini?
Mm. Yeah.
Kando kando ya maji. Alafu huyu anayetufuata mnasema ni ndugu yake, tumemtolea katikati ya maji.
Mm.
Amefika vipi huku katikati ya maji?
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Yule jamaa alikuwa anaendesha ile mashine akaniita, akaniambia, dogo, unaonekana ni mtafiti sana.
Mm. Mm.
Alafu una ujasiri.
Okay.
Unaona hili ziwa?
Mm.
Hili ziwa lina maajabu.
Mm.
Sawa? Hili ziwa lina jini anaitwa Chunusi.
Mm. Okay.
Ukizama wewe, hata kama ni maji ya kwenye magoti, ukipotea hawatakupata hata wakutafute leo hapo.
Mm. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Ni mpaka zipite siku tatu ndio unakuja kuibuka hapo hapo ulipozamia, ndipo utakapoibukia hapo hapo.
Ah. Aha.
Lakini sasa hizo siku ambazo wanakutafuta hauonekani, unakuwa umechukuliwa na yule jini Chunusi.
Mm.
Anaenda anachukua damu afu anakurudisha.
Mm. Okay.
Anachukua damu anakuja anarudisha. Yaani yeye mtu yote anayezama siku ya tatu lazima atakuja kuibuka pale pale alipozamia, na atakuwa amepauka, yani yuko kwenye maji lakini kapauka ngozi, ukimshika hivi anapukutika kama udongo.
Mm. Mm. Okay, sawa. Okay.
Yule bwana akawa ananiambia kwamba mtu akifa kwenye hili ziwa, hata akifia kando kando ya maji, hata kama ni maji ya kwenye magoti, akipotea pale kumpata ni baada ya siku ya tatu ndo anakuja kuibuka, na anaibukia pale pale alipokuwa amezamia.
Mm. Mm. Yeah. Ah. Okay.
Anaibukia pale pale.
Sawa.
Sisi tukaendelea na safari, mdomo mimi nikamwacha naenda kupiga stori na baba.
Mm.
Tukaendelea na safari.
Mhm.
Tumekuja kufika mpaka Kamanga hapa. Ile mashine inafika tu inazimishwa, maiti na yenyewe inafika pale pap.
Kwa hiyo iliwafuata
Ilitufuata mpaka tunafika. Na yule aliyekuwa anatufuata, ile maiti aliyekuwa anatufuata ni ndugu yake na huyu aliyefariki amefungashwa kwenye kipapara kile kigodoro.
aliyefariki. Mm.
Ni ndugu yake. Tumefika pale, watu wakajitolea sasa ile msaada kumchukua yule aliyeko kwenye maji kumleta nchi kavu.
Mm.
Walikuwa wakimshika hivi, waliambiwa wavae mifuko.
Mm.
Walikuwa wakimshika hivi anapukutika.
Ngozi. Mm.
Ngozi na yaani kama vile udongo.
Okay. Mm.
Anapukutika. Watu ikabidi warushe nyavu.
Mm.
Wakarusha nyavu ile ya dagaa, wakavuta, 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 wakamsogeza mpaka wakamtoa kwenye maji.
Mm. Mm.
Polisi wakaja pale, ule mwili uliokuwa kwenye ile boti yenyewe pia tukateremsha pale. Polisi wakaanza prosesi zao za kwenda kuhifadhi.
Mm.
Sisi tukawa tumeondoka na baba, tukaja mpaka Buzuruga.
Ile kitendo kile sio kitendo cha kawaida cha ile maiti kufuata ile boti.
Kile kilichotokea
Ile inakuwa ni nini?
kile sio kitendo cha kawaida.
Mm.
Yaani maajabu yaliyokuwa pale.
Mm.
Ile maiti kama mimi nisingezungumza pale katikati ya maji, ile maiti ingebaki pale pale inaelea.
Mm. Okay.
Yaani kwa kumbe ile maiti kutufuata sisi ilikuwa ni kosa langu mimi kuzungumza.
Ambako mlikuwa mshapewa utaratibu msiongee.
Utaratibu tushaambiwa tusiongee, na kama una roho ndogo inamisha macho au ulale kabisa, kwa sababu pale maajabu ni mengi.
Mm. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilivyozungumza na kuisonta kwamba hii hapo ni maiti, ndio ilianza safari ya kutufuata sasa.
Mm.
Yaani kama vile ilikuwa inasikia tunapopita nenyewe napita hapo hapo, njia zile za propela ile inafuata hapo hapo, akiongeza spidi nenyewe inakuja spidi zaidi.
Ah, okay. Mm. Mm. Eh. Mm.
Umeona?
Okay.
Basi tuliwafikisha sisi, tukawa tumeenda msibani na babangu, tukafanya process za msiba.
Mm. Mm.
Msiba ulivyoisha, baba ikabidi sasa anitoe tena kisiwani, akaniacha Buzuruga hapa, akaniambia inabidi shule usomee hapa hapa.
Mm. Yeah. Mhm.
Umeona? Hapo nimeshahama visiwa kama vingapi?
Yeah.
Kama viwili.
Ah.
Nasoma nikienda huku nasoma, nikienda huku nasoma na hama hama yani.
Unahamahama.
Mm.
Hapo Buzuruga akafika pale alinianzisha darasa la 4.
Mm. Yeah.
Maana nilitoka Juma, nilisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4 Juma Kisiwani. Kwa hiyo nilikuwa nishazoea mazingira yale.
Mm. Okay. Mm.
Kaniacha Buzuruga hapo, nilisomea Buzuruga A.
Mm.
Darasa la 4 mpaka darasa la 7 nikiwa naishi na baba yangu hapo nyumbani sasa.
Mhm. Mm.
Ni kwao.
Mm.
Mpaka darasa la 7 nikamaliza, nikawa nimefaulu.
Mm.
Faulu sekondari, nikafaulia Nundu sekondari.
Okay.
Nikaanza masomo yangu pale Nundu sekondari. Huku niko na baba yangu, kwa hiyo na mazingira yale ambayo tulikuwa tukiishi na baba, kwa sababu alitoka visiwani akaja mjini hapa.
Mm.
Kwa hiyo mjini kupata pesa inabidi ujitume sana yani.
Yeah.
Ni tofauti na visiwani. Visiwani ni kama vile shamba lile. Pesa ni muda wowote, ukiingia tu ziwani unapata hela.
Unaingia tu ziwani. Mm.
Akionyesha movie moja, watu wanaweza wakaja wakaacha hela nyingi tu.
Okay.
Maana kule hela ni za kuchezea tu.
Mm.
Sasa huku kidogo mambo yakawa ni magumu, na yeye ndo alikuwa amebaki mkubwa kwao. Wakawa wamemwachia ule mji yeye ndo ausimamie.
Mm. Mm.
Tumekaa pale kwa mimi nikaa nikitoka shule nikija nyumbani, inabidi nikifika nyumbani nivue nguo za shule nivae nguo za nyumbani za kushindia, nimfuate baba kazini.
Mm. Mm.
Kipindi hicho ameachana sana na UDJ, amehamia kwenye ufundi. Alikuwa fundi wa generator na yana pikipiki za tairi mbili hizi.
Okay. Mm.
Yeah. Natoka kule naenda garage.
Mm.
Nikitoka shule nikifika nyumbani navua nguo naenda garage, nikawa nakula mgawani.
Yeah.
Kula mgawani hivyo hivyo.
Mm.
Sasa baadaye mambo yakaja yakabadilika, mafundi wa pikipiki wakaanza kuwa ni wengi mjini.
Mhm.
Wakaanza kuwa wengi. Kwa hiyo ikawa yani kupata kazi ikawa ni changamoto, ni ngumu.
Ni ngumu. Mm.
Nikavumilia hivyo hivyo. Nimesoma pale Nundu form 1, nilipofika form 2 mimi nikaona lakini siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Mm.
Inabidi nibaki na kitu kimoja ambacho kinaweza kikanisaidia labda hapo baadaye. Umeona?
Okay.
Sasa nikifikiria mazingira ambayo naishi na mzee wangu kidogo naona ni hali duni.
Mm.
Alafu mimi nikitoka shule nikienda garage pia unakuta umetoka shule ujala labda toka asubuhi ile.
Yeah.
Unatoka shule labda saa 10. Unafika nyumbani unakuta hamna chochote kile, hamna chakula.
Chakula.
Kwa inabidi uende garage. Niende garage nikafanye kazi na baba ili tupate pesa.
Mm. Okay. Mm.
Basi mimi nikakaa chini nikafikiria, nikaja nikamwambia baba, lakini mimi shule naona kichwani kwangu mimi shule haimo.
Mm.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi siwezi kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu hapa nilipo nasoma, alafu hapa nilipo bado najifunza kutafuta pesa.
Yeah.
Mwisho wa siku sasa ndio hivyo nimekuja kuona pesa, kumbe nikikazana kwenye kutafuta hela kidogo tunaweza maisha yetu tukabadilisha tukaishi vizuri.
Okay.
Mzee wangu hakunikubalia kwa hilo.
Mm.
Akanilazimisha nenda shule. Wewe soma.
Mhm.
Sasa mimi nikawa naenda shule lakini kishingo upande. Niko form 2 hiyo.
Yeah. Yeah.
Kishingo upande. Kabla sijajaza zile form zile.
Mm.
Kuna kuga na form zile za kujaza shule, form 2 pale kuna mtihani wa taifa.
Mhm.
Kabla sijajaza zile form mimi niliacha shule.
Ah, kwa uliwahi.
Niliacha shule na yani niliacha bila baba kujua.
Okay.
Yani nilikuwa nikiamka asubuhi mimi navaa nguo za shule.
Mm.
Naenda kwenye madili yangu, nikifika mtaani navua zile nguo naweka kwenye begi, napiga vibarua nipate pesa.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Yeye baba anajua mimi naenda shule.
Okay.
Niliendelea na hiyo system kama wiki. Baadaye baba akaja akanigundua.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe shule umeacha, shuleni huendi, rafiki zako wameniambia.
Mm.
Umeona, ushawaambia kwamba wewe shule umeacha. Na hapa mimi asubuhi waga tunaagana, unavaa nguo za shule unaenda shule. Wewe unaenda shule ya wapi?
Yeah.
Ikabidi tu nimwambie baba, mimi ukweli ndio huo. Mimi nilikwambia mimi kusoma mimi siwezi, kuchanganya vitu viwili siwezi.
Mm.
Umeona? Na wakati huo nilikuwa bado nikiondoka pale nyumbani tukiagana, mimi sinatoka na anatoka.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi naona naenda shule, kumbe naenda kwenye madili. Nikija kurudi narudi na hela.
Na okay. Mm.
Narudi na hela pale nyumbani.
Mm.
Naemea, yani baba yeye anakuja usiku mida ya saa 2, anakuta mimi tayari nishapika chakula.
Mm. Hela hajatoa yeye.
Hela hajatoa yeye.
Okay.
Ila sasa ile kufikiria naona ile kuanza kuwaza kwamba huyu mtoto hela anatoa wapi hiyo, alikuwa hana, kwa sababu alikuwa ashazoea mimi mazingira yangu, nikitoka shule nikifika nyumbani ni garage.
Okay.
Hata garage kwake pale nikiwepo Kuna muda anaweza akaja watu wakanichukua, twende huku kuna tofali, twende tukasombe tofali.
Mm. Mm.
Tunasomba tofali, napandisha milimani, napata hela. Kwa hiyo yeye hakujaji sana kuhusu hiyo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Baadaye alikuja akanielewa tu, yani ilitokea tu akanielewa, akaniambia bwana wewe, maana naona nikikuforce sana nitakupiga nikuumize.
Mm. Okay.
Wewe ushakuwa kijana sasa hivi, pambana.
Mm.
Sawa sawa.
Okay.
Tukaendelea kukaa pale hivyo hivyo, tumepambana tumepambana we.
Mm.
Baadaye baba akaga amepata tajiri mmoja, kuna Mwarabu mmoja wanamuita Mohamed.
Mm.
Ni bosi sijui hapa airport hapa kuna kampuni inaitwa Airco.
Okay.
Ehe. Alinunua eneo
Mm.
kijijini kule kule maeneo ya Kibandani, kuna kijiji kinaitwa Ihale, kipo kwenye kambi ya jeshi Ihale.
Mm. Okay. Mm.
Pale Ihale sasa kulikuwa na maeneo yao na baba.
Mm.
Maeneo yani maeneo ya babu yangu mimi kizaa babu.
Mm.
Alafu babu yangu yale maeneo alimkabidhisha nani? Shangazi yao na baba ambaye ni dada yake.
Okay.
Yeye ndo ayasimamie sababu yalikuwa ni mengi.
Mm. Okay. Mm.
Ehe. Sasa
Mm.
tukawa tumeenda kule. Tulipofika kule yule Mwarabu akawa ametupa hifadhi.
Yeah.
Babangu akawa amempa nyumba.
Mm.
Nyumba ilikuwa na vyumba vitatu na sebule. Mimi akaa ananiambia nilale pale kwenye kambi ile, kambi yake. Yule Mwarabu anafanya biashara ya ufugaji.
Mm. Okay.
Anafuga mang'ombe ya kisasa, ng'ombe wa kienyeji, anauza maziwa, ana frame zake pale.
Mm.
Kwa hiyo pale alikuwa na zile bajaji kwa ajili ya kusombea majani ya ng'ombe.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo babangu mimi ndo akawa fundi pale.
Yeah, okay.
Ehe.
Mm.
Tuko pale na mzee wangu, tukawa tunapiga ile kazi.
Mm.
Mzee anaendelea kunikomaza kwenye ufundi.
Okay.
Tumefanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi. 2018.
Mm.
2018 ilikuwa mwezi wa 4.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 4. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Tumefanya kazi na mzee wangu.
Mm.
Tukaagana vizuri tu kwa mazungumzo mema yani.
Okay.
Ehe, kana bana mimi naenda kupumzika, ilikuwa mida ya saa 6 usiku. Mimi naenda kupumzika na wewe pumzika, tutaonana kesho.
Mm.
Siku hiyo tulikuwa tumefanya kazi, yule Mwarabu akawa ametulipa pesa.
Mm. Okay.
Ehe, babangu akawa amenipa hela.
Mm.
Anipa hela kidogo na akabaki na hela zake mfukoni. Yaani ndio tulivyokuwa tunaishi.
Okay.
Ehe.
Mm.
Yeye akaenda akalala. Siku hiyo hakupita popote wala kutumia kilevi chochote wala nini.
Mm. Mm.
Mimi nikalala. Ilikuwa Jumamosi.
Mhm.
Asubuhi Jumapili mimi nimeamka.
Mm.
Akaja mtu.
Mhm.
Kwanza niliamka kulikuwa na kazi pale ya generator, nikatengeneza ile generator mpaka likapona, na ilikuwa sio kawaida.
Mm.
Nikiangalia muda naona huu muda mbona mpaka sasa hivi baba hajafika gereji. Kuna nini?
Mm. Hapo hamkai nyumba moja?
Hatukai nyumba moja. Mimi nakaa kambini, yeye kapewa nyumba na yule Mwarabu.
Okay, sawa.
Kuna nini kimemtokea labda pengine? Nikawa nafikiria.
Mm.
Kawaida yake ilikuwa ni mida ya saa 2 saa 3 anakuwa kashafika garage.
Okay.
Ehe.
Mm.
Ila siku ni mpaka saa 4 sijamuona.
Yeah. Yeah.
Nikipiga simu yake, simu yake inaita tu.
Mhm.
Haipokelewi.
Mm.
Baadaye akaja dada mmoja
Mm.
akaniita, "Wewe kaka samani njoo." Nikatoka kumsikiliza, akaniambia wewe unaona pale anapolala baba yako?
Mm.
Nikamwambia yeye. Akaniambia nenda pale. Nikamuuliza kuna nini? Maana mpigia simu babangu apokei. Akaniambia wewe nenda pale anapolala baba yako.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikaingiwa hofu. Nikasema kuna kitu kibaya kimemtokea, mzee labda kazidiwa.
Mm. Okay.
Nimetoka pale mbio mbio.
Mm.
Nimefika njiani nikarudi garage.
Mm. Yeah. Mhm.
Nikamfuata yule Mwarabu alikuwa pale. Nikamwambia Mwarabu, mimi kuna mtu kanifuata. Sasa muda huo nina kitete.
Okay.
Ehe, maana yule dada alinishtua, ile taarifa alivyonipa kidogo ilinishtua.
Yeah.
Nikamfuata yule Mwarabu nikamwambia kuna mdada akaja akaniambia kwamba niende kule anakolala baba, kwani wewe kule hujapita? Akaniambia mimi huko sijapita.
Mm.
Ngoja twende wote. Yule Mwarabu tulikuwa tumeongozana mpaka pale.
Mhm. Mm.
Tumefika pale nikakuta kuna watu nje.
Mm.
Watu wako nje.
Mhm.
Alafu nikakuta kuna ndugu wale ndugu zake na babu yangu wale dada zake baadhi walikuwepo pale.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi sikuwajali, mimi nilifika nikaingia moja kwa moja ndani.
Ingia moja kwa moja ndani mpaka chumba anacholala baba. Nikakuta baba kalala. Nikamwamsha. Amsha amsha na wewe. Hamki.
Okay.
Amsha amsha na wewe hamki. Sasa yule ni baba yangu, mimi nilikuwa nishamzoea. Kwa hiyo ile hali ambayo nilikutana nayo mimi haikuniwazisha sana.
Okay.
Niliona labda jana baba alitumia labda kilevi chochote.
Yeah.
Umeona? Sasa katika ile kumkagua mara nimgeuze hivi, maana alikuwa amelala, amelala kifudifudi.
Okay.
Yaani ni ameweka pose, yani mtu unamuona amelala kabisa, amejikunja kabisa, weka pose.
Yeah.
Lakini kumbe ndo amekufa hivyo.
Okay.
Katika kumkagua hivi nikajikuta kwenye mkono nina damu. Sasa kuangalia ile damu ni mbichi. Umeona? Alafu yeye amekakamaa mwili. Inamaanisha kwamba alikufa usiku.
Okay.
Lakini damu ni mbichi. Na ile damu kumwangalia masikioni humu, masikioni humu alikuwa hana damu.
Okay.
Labda alitoka damu puani, hamna. Ila alikuwa na nywele nyingi kichwani. Alikuwa na nywele nyingi kichwani. Sasa kwenye zile nywele kupekecha pekecha vidole hivi ndio nikawa natoka na zile damu.
Okay.
Amepigwa na kitu kizito labda. Kupitisha mkono hivi nakutana mara na mabonge ya damu. Damu mbichi kabisa.
Okay.
Damu ni mbichi. Sasa pale nilipokuwa kulikuwa na mzee mmoja, alikuwa ni shehe fulani hivi.
Yeah.
Alikuwa anaongoza ibada kwenye msikiti huyo Mwarabu tunayemfanyia kazi.
Yeah.
Akaniita, akaniambia kijana njoo. Akaniambia unaona hicho unachokiona hapo? Hiyo damu hiyo sio damu ya baba yako. Hiyo damu kamwagiwa.
Okay.
Hiyo ni damu ya kuku. Tena huyu kuku ni kuku wa dawa.
Okay.
Umeona? Sasa pale pale mimi nikatoka nje, nikafikiria, nikakumbuka baba yangu kuna siku aliniambia kwamba mimi nimekuja huku kijijini nilikuwa nahitaji kuja kuchukua eneo moja kati ya maeneo aliyoacha nani babu yako.
Okay.
Umeona? Lakini nilienda kuongea na shangazi, akawa amegoma kunipa eneo. Umeona? Akawa amegoma kunipa eneo.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nataka ni force nipate kile kiwanja ili kusudi tujenge pale angalau hata nyumba ya vyumba viwili na sebule tutaishi kama familia.
Okay.
Mimi nikasema sawa. Umeona? Hicho kitu nilivyokikumbuka, akili pale pale kaniambia hapa kuna kitu kimemtokea mzee wangu, sio kawaida.
Okay.
Nikavuta picha kifo cha mama yangu mwaka 2006, na yenyewe ilikuwa ni mauzauza, alafu na kwenye kifo cha baba yangu ni mauzauza. Nikaona bana, kumbe walimwengu ni wabaya, yani kuna baadhi ya walimwengu ni wabaya. Nikapotezea. Baadaye polisi wakawa wamekuja pale. Polisi walivyokuja wao wenyewe wakafanya uchunguzi wao pale.
Yeah.
Kwanza hawakuamini walichokiona. Walifanya utafiti, labda alijinyonga au kuna mtu alimnyonga, hakuna.
Okay.
Alikunywa sumu, hakuna. Alitumia kilevi, hakuna. Yaani alikuwa amelala tu afu akafa hapo hapo, afu kichwani damu mbichi.
Okay.
Polisi wenyewe walishindwa kuelewa, wakaniuliza labda unaweza kuwa na wasiwasi na hiki kitu unachokiona hapa. Tuendelee kufanya utafiti zaidi. Mimi nikajua haya ni maelekezo tu.
Okay.
Ni watu tu wameamua kumfanyia hivi, kwa sababu labda kuna kitu fulani ambacho alikuwa anakifuatilia.
Kufanya hivyo. Okay.
Mimi nikasema mimi sina shaka yoyote. Basi tukawa tumeandaa process za msiba, tukafanya mazishi. Kwa hiyo mimi sasa nikabaki mimi na dada yangu. Yaani wawili kama macho yani.
Okay.
Tunategemeana.
Okay.
Dada yangu akafunga safari, kipindi hicho alikuwa anakaa, ilikuwa ni Mtwara. Kafunga safari, anaondoka anarudi kwake baada ya msiba.
Okay. Baada ya msiba. Okay.
2018 hiyo hiyo.
Yeah.
Wakiwa njiani wakapata ajali.
Okay.
Ile gari alikuwa amepanda dada yangu, wakapata ajali. Umeona?
Okay.
Wakapata ajali, dadangu akawa amevunjika kidole cha mwisho hiki kidogo kilivunjika.
Yeah. Yeah. Okay.
Alafu akawa ameumia na uti wa mgongo. Uti wa mgongo ukawa umehama.
Kutoka sehemu yake ya kawaida.
Yani uti wa mgongo sio kama vile na pingili pingili fulani hivi.
Eh.
Yani kuna pingili moja ya katikati ambayo ilihama ikatoka ikakaa pembeni.
Ah, okay.
Kwa hiyo hii nyingine ya hii ya chini ilikuja ikakaa pembeni ya hii ya juu, ile pingili ya juu. Kwa hiyo mgongo huwa unamsumbua, anaumia sana mgongo na ametokewa na nundu.
Ah.
Okay.
Mgongoni, ana kama vile ana kibiongo hivi. Yaani ni binti mdogo lakini ukimwangalia ukasema ni mzee.
Okay, okay. Okay, okay. Mm.
Sasa baada ya kupewa taarifa mimi kipindi hicho nilikuwa bado sasa sina pesa.
Mm. Eh.
Maisha ni magumu.
Mm.
Nikiangalia bibi huko ananitegemea.
Mhm. Bibi yupo?
Nikiangalia bibi yeye yupo mpaka leo.
Okay.
Mpaka leo yupo.
Mm.
Nikiangalia bibi ananitegemea, nikimwangalia dada pia ananitegemea mimi.
Mm.
Maana sasa kwa hali alionao dada yangu hawezi tena kufanya kazi ngumu. Hata ndoo ya maji hawezi kubeba.
Okay, okay.
Hata nguo zake kufua ni kazi.
Mm.
Mimi nikasema ngoja nipambane.
Mm.
Nipambane na haya maisha, nipate pesa nimtibu dada yangu.
Okay. Mhm.
Ikabidi nipambane, nilifanya vibarua vya umachinga.
Mm.
Nilianza kufanya umachinga nikiwa hapa Mwanza.
Yeah.
Kufanya umachinga nikapata vihela nikamtumia nauli.
Mm.
Akawa ameletwa na rafiki yake. Akamleta mpaka kwa bibi yangu pale. Hapo hapo kibandani hapo nikamrudisha hapo.
Mm.
Akaendelea kukaa hapo, mimi naendelea kuwahudumia.
Okay.
Nikamchukua siku moja nikampeleka hospitali.
Mm.
Peleka hospitali akaenda kupiga wanaita ultrasound.
Mm. Mm.
X-ray, si ni x-ray, x-ray.
Okay, okay. Mm.
Akapigwa x-ray, ndo hayo matokeo nikawa nimeona kwamba uti wa mgongo umehama, yani sehemu kwenye njia yake ile umehama.
Umehama, okay.
Kwa hiyo kile kibiongo kimesababishwa na ule uti wa mgongo.
Ndio, ndio. Mm. Okay.
Umeona? Lakini kile kidole nilivyompeleka hospitali au kule alipopata ajali, walimpeleka hospitali akaenda akaunganishwa.
Mm.
Kidole chenyewe kiko vizuri, ila uti wa mgongo ndio unamsumbua mpaka leo hii.
Ah, okay. Mm. Na hospitali walisemaje?
Hospitali nilivyompeleka
Yaani walisema nini juu ya matibabu?
juu ya matibabu, walisema inawezekana kumfanyia matibabu,
Mm. Mm.
lakini inahitaji pesa, atafanyiwa upasuaji.
Ah, okay. Mm.
Wakaniambia natakiwa ipatikane pesa kama shilingi 700,000.
Mm.
Uwezo wa kuipata 700,000 sina.
Okay.
Wale madokta akaniambia wewe una ndugu, ongea na ndugu zako wakusaidie.
Mm. Mhm.
Toka pale nikamrudisha nyumbani.
Mm. Mm.
Bibi sasa, yani nikimtizama bibi, yani bibi analia, babu tunafanyaje?
Mm.
Yeye mwenyewe kashazeeka yani.
Yeah, okay, okay.
Umeona?
Mm.
Hana hela.
Mm. Mm.
Nikija kwa ndugu wengine kuja kuambia bana mimi dadangu ni hivi na hivi, na wanaona, sio kwamba waoni.
Mm.
Wanaona.
Mm.
Wanaona kama vile wanapotezea.
Okay, okay.
Ikafikia hatua mpaka nikawa na mkufuru Mungu.
Mm.
Natukana yani na watukana ndugu yani tukiwasiliana kwenye simu na baba na nyinyi, naona toka baba yangu afariki na mama yangu, sisi sasa hivi ni yatima, mnatunyanyasa.
Mm. Mm.
Hataki kutupa msaada wowote.
Okay.
Dada yangu ndo kama hivyo anaumwa, mnamwangalia tu.
Mm. Mm.
Na mnajua mimi sina kila kitu hapa nilipo.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Ila baadaye nilikaa nikatuliza akili, nikasema hapa mimi ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa umri nilionao huu, nimeshajua kuzitafuta pesa.
Mm. Mm.
Acha nipambane nitafute pesa.
Okay.
Nikaanza kuchukua mitumba hapa mlango mmoja, nanunua t-shirt za shilingi 1000 moja.
Mm. Okay.
Napanda boti Kirumba pale, naenda Nansio, Ukerewe.
Mm. Kisiwani. Mm. Mm.
Ikabidi sasa nirudi maisha visiwani kwa sababu mimi si ni visiwani nilikaa, kwa unajua visiwani hela zipo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mambo yakawa ni tofauti kidogo, ni tofauti na zamani.
Yeah. Mhm.
Natoka hapa naenda mpaka Ukerewe.
Yeah.
Nilipofika Ukerewe nikakuta Ukerewe tayari ishakuwa ni mjini.
Okay.
Sio kama Ukerewe ile ya zamani ambayo nilikuwa naitambua.
Mm.
Ukerewe imekuwa mjini.
Yeah.
Kwa hiyo kwa zile nguo ambazo nilizipeleka pale, nikaona hapa siwezi kupata wateja. Kwa hiyo inabidi niende visiwa vya ndani ndani zaidi.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Ikabidi tena nikate tiketi kwenye boti nyingine.
Mm.
Umeona? Siku iliyofuata, maana ilifika kama leo nikalala pale Nansio.
Mm.
Umeona? Kesho yake asubuhi alivyokucha nikakata tiketi, nikachukua boti nyingine, nikaenda kisiwa kimoja kinaitwa Burubi, kiko wilaya ya Ukerewe hiyo hiyo.
Okay, okay. Mm.
Burubi. Nimeenda Burubi nikachukua guest.
Mm. Mhm.
Guest za kule zina bei nafuu kidogo. Nika nimechukua guest, nikaanza kuishi pale guest.
Mm. Yeah.
Nililipia siku 4.
Siku 4. Okay.
Siku 4. Nikaanza kufanya biashara ya kuuza t-shirt kwa wavuvi.
Mm.
Lakini sasa mambo yakawa tofauti.
Ndio.
Yaani t-shirt nilikuwa nikinunua 1000 kwa hapa hapa Mwanza, nilikuwa nauza shilingi 3000 mpaka 4000.
Mm. Mm.
Ila nimeenda visiwani kule ambako kule ndo kuna uhaba wa nguo. Mambo yakawa tofauti, yani kule tena nguo unainunua shilingi 1000, kule ndo kutana na mteja anakuambia mimi bana nitakupa shilingi 2000.
Okay.
Sasa ukipiga hesabu shilingi 2000 hii ni safari. Kwa hiyo kwenye kila t-shirt mimi nilikuwa natafuta faida ya shilingi 1000.
Okay.
Kila t-shirt. Na hapo nakuta nina mzigo labda nina pisi labda 20. Si ndio? Na uzi zote. Sasa ikafika hatua nikaa nikiuza t-shirt, hela inayopatikana ni kila inabaki pesa kidogo.
Okay.
Ikafika hatua mpaka ile pesa inayokuwa nimelipa roji imeisha.
Yeah.
Nikaa natoa tena kwenye mtaji nalipa
Lodge.
Sio faida tena. Hela ya mtaji naichukua nalipa roji. Niendelee kukaa.
Okay.
Nimekaa pale, nimekaa pale, nimekaa pale. Nikaja kukutana na chinga mmoja alikuwa anauza vipensi. Akanambia, ndugu yangu, tunatafuta maisha. Sisi ni vijana, tumetokea familia za kimaskini, lakini mimi bana kuna sehemu nataka kwenda.
Kuna sehemu nataka kwenda. Okay, sawa.
Mimi nikamuuliza sehemu ina hela? Akaniambia hiyo sehemu unataka kwenda ina hela.
Okay.
Pesa nzuri tu. Nikamwambia basi sawa, mimi niko tayari kwenda. Sikujua. Umeona? Akanambia basi fresh, kama uko tayari tutaenda, kwa sababu mimi mwenyewe hii taarifa nimepewa na rafiki yangu na anafanyaje? Anataka aniunganishe niende kule. Sasa yule jamaa akawa ameniambia kuna sehemu mimi nataka kwenda, kuna mtu amenielekeza. Tukienda kule tunaweza tukapata pesa. Sasa mimi kulingana na yale mazingira ambayo nimetoka, nina uhaba wa pesa.
Wewe au yeye?
Mimi hapa sasa jinsi alivyoniambia yeye.
Unamwambia? Okay.
Yes, alinishawishi kwamba kuna sehemu twende, tukienda kule tutapata pesa. Mimi nikasema sawa, mimi niko tayari. Kwa sababu mwenyewe na shida na hela. Na nimetoka nyumbani huku kuja kutafuta hela kwa ajili ya kufanyaje? Kutengeneza mazingira mazuri, maisha yangu yawe mazuri, niishi vizuri na bibi yangu pamoja na dada yangu, nimtibie akae sawa. Mimi nikakubali. Ila baadaye nikaa nimekaa chini nikatuliza akili. Nikaona hapana, hebu ngoja kwanza nirudi nyumbani. Niende nikaongee na bibi, alafu nitarudi. Nikaa nimepanda boti usiku kwa saa 4. Panda boti moja kwa moja mpaka Kirumba hapa. Nimefika Kirumba usiku, kakodi bajaji mpaka kwa bibi. Nimefika kwa bibi pale, kuta bibi amelala. Fika usiku, kapaki mizigo yangu. Sikulala mimi siku hiyo kwa kweli. Sikulala. Nilikaa nafikiria maneno aliyoniambia yule bwana kwamba kuna sehemu tunaenda kuna pesa.
Okay.
Unapata hela. Sasa mimi nikaa nawaza hiyo njia gani ya kupata hela kivo? Au ni ujangili? Umeona? Kesho yake asubuhi alivyokucha nikaongea na bibi. Nikamwambia bibi, mimi kuna rafiki nimempata, ni machinga mwenzangu, kaniambia kuna sehemu tukienda tunapata hela. Kwanza bibi nilivyomwambia hivyo, bibi alinizuia pale pale, akaniambia sitaki tena usafiri uvuke maji. Mimi sikujua kwa nini bibi kanikataza.
Okay.
Sikujua. Mimi nikatumia kile kiburi, sasa nikikaa hapa bibi mtakula kitu gani? Si ndio? Mtakula nini? Nitapata lini hela kwenda kumtibu dada? Umeona?
Okay.
Bibi baadaye baada ya kuongea maneno yale makali, bibi kidogo akawa kama vile amepunguza jazba. Ila akaniambia sitaki usafiri. Sitaki usafiri uvuke maji. Mimi nikasema hapa nasafiri. Ila sikumwambia bibi. Mimi siku hiyo hiyo nilitoka nikaja tena hapa mlango mmoja. Mlango mmoja nimefika, nikachukua t-shirt zangu kama kawaida. Chukua mzigo wangu. Sasa nilikuwa na mzigo wa shilingi 40,000 kipindi naenda.
Okay.
Nimekuja kurudi mtaji ukawa mdogo.
Umepungua.
Nikachukua mzigo 15,000. Ikabidi sasa nisipande zile boti, maana ukipanda boti unakuwa ni bei rahisi lakini inakuwa ina mzunguko sana.
Okay.
Ikabidi nipande feri niunge moja kwa moja mpaka Burubi.
Okay.
Siku hiyo hiyo nikafika. Fika pale Burubi, yule jamaa nikakuta na yeye ametoka. Sasa tulipishana, yeye alikuja kuchukua mzigo, mimi nimeshafika tayari Burubi.
Okay.
Tukawasiliana kwenye simu, akaniambia nakuja wiki ijayo, wewe nisubiri huko huko.
Umeona? Fresh, mimi nikawa nimebaki pale nikaendeleza biashara zangu.
Okay.
Umeona? Siku moja nikawa nimeenda kuoga kwenye mwalo wa pale Burubi. Kwanza mazingira yale watu walikuwa wakinitazama sana, unajua. Maana mgeni siku zote wanajulikana.
Yeah.
Mazingira yale ni walikuwa wananitazama sana. Watu wananiangalia sana.
Okay.
Mpaka nikawa najishtukia, mbona watu mimi wananishangaa? Mimi nina nini?
Okay.
Ni mimi nikawa napuuza, nasema huenda labda sisi tuliotoka mjini tunaonekanaga ni wajanja. Kumbe watu wana maana zao.
Aha.
Mimi nimetoka pale nikaenda mwaloni kuoga. Sasa ile nimevua nguo, nimepiga hatua zangu mbili kuingia ziwani. Maji hapa kwenye ugoko. Kwa pembeni nikaona kuna kitu kinakuja chini ya maji. Kinakuja chini ya maji.
Yeah.
Nikatoka nje kwa spidi niangalie ni kitu gani.
Yeah.
Nakuja kubumbuluka kuona hivi ni mamba.
Alikuwa anakuja.
Alikuwa anakuja. Kwa hiyo mimi nisingeona mapema yule mamba angenizuru au angeniua pale pale.
Okay.
Sasa pale pale nilivyotoka, nikakumbuka bibi alinikataza. Aliniambia sitaki tena uvuke maji.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kiburi changu mimi kumbe hapa leo nilikuwa nakufa. Nikatoka pale nikavaa nguo zangu moja kwa moja mpaka guest. Nikafika guest nikakusanya mabegi yangu, kusanya begi. Nikasema naondoka leo leo.
Okay.
Nikampigia simu bibi, nikamwambia bibi nakuja. Nikaenda pale bandarini Mwaloni pale kwenda kukata tiketi ya boti. Nikaambiwa boti zote zimejaa, hamna nafasi, labda usubirie boti ya usiku.
Okay.
Usiku saa ngapi? Usiku saa 4. Nikasema sawa, mimi niko tayari. Tuko Burubi hapo. Kisiwa kinaitwa Burubi.
Okay.
Nikakaa pale Mwaloni nikasubiri, hata guest sikurudi. Nilikaa pale pale nikasema nikipita boti yoyote mimi nadandia naondoka. Umeona, nishaingiwa na uoga sasa.
Okay.
Ikaja boti. Ilikuwa natokea kisiwa kimoja nakiita Siza. Ni majirani tu na Burubi.
Okay.
Panaitwa Siza. Ikapita ile boti, ikaja ikapitia abiria na mimi nikapanda. Panda, tumeenda na ile boti, ilikuwa mida ya saa 4 hiyo sasa. Tumeenda na ile boti tukafika sehemu, ukitoka Burubi kuna umbali kama kilomita 10. Kuna kakisiwa kingine kanaitwa Kamasi. Ni kakisiwa fulani kadogo kana poli zito sana.
Okay.
Kamasi pale, kale kakisiwa kana nyumba kama 20 tu hivi.
Sio nyingi.
Sio nyingi. Nyumba kama 20 na zenyewe ziko mbali mbali. Alafu kuna msitu umetanda pale Kamasi. Tumefika pale. Ile boti ilikwaruza kitu. Sasa sisi hatukujua kwamba ilipamiwa na kiboko au ilikuangua jiwe au ilifanya nini.
Okay.
Ile boti ilipasuka pale pale.
Boti yenu?
Tulikuwa tumepanda usiku huo sasa. Ilipasuka pale pale.
Ina ukubwa gani?
Ile boti ilikuwa ni kubwa, ni pana. Ilikuwa inaweza kubeba watu 25.
Watu 25.
Wanakaa, ni ya mashine.
Okay.
Ikapasuka pale pale, mbao zikasambaa. Wote kwenye maji. Abiria wote tukadumbukia kwenye maji.
Kwa hiyo zilipasuka za pembeni au za chini?
Chini pale katikati pale chini. Yaani iliachana katikati hivi pa. Sasa sisi hatukujua kama ilikuwa ni kiboko au dereva kuona labda aligonga, kulikuwa na jiwe chini ndio likasababisha hivyo, hatukujua. Yaani tuliona tu sisi ni mpasuko, watu tunadumbukia kwenye maji, watu tunazama.
Kwa hiyo pande moja huku, pande moja huku.
Pande moja huku, pande moja huku. Katikati pale sasa tukazama. Tumezama pale. Fahamu zikanipotea.
Okay.
Mimi hapa sasa. Fahamu zikanipotea.
Okay.
Fahamu zinakuja kunirudia. Nipo kwenye nyumba ya mtu.
Okay.
Yule mtu alikuwa ni mtu mzima fulani hivi, mzee.
Okay.
Aisee, ndugu mtangazaji, niliona mengi.
Yapi?
Yule mzee alikuwa anafuga mamba.
Alikuwa anafuga mamba. Okay.
Na yule mamba aliyekuja akitaka kunizuru mimi pale Burubi, siku hiyo hiyo Ni mamba ambaye alikuwa amemwagiza yeye.
Alikuwa amemtuma?
Alikuwa amemtuma yeye. Yule mzee akaniambia, kijana, wewe unaonekana una tamaa sana na hela. Nikamwambia hapana mzee, mimi na maisha magumu. Mimi natafuta pesa kwa ajili ya kufanyaje? Kuhudumia familia yangu.
Okay.
Akaniambia sasa huku uliko kuja siko. Unaona huku uliko kuja? Huku uliko kuja ni sehemu nyingine kabisa. Unasikiaga kuna vitu vinaitwa gambosh. Nikamwambia ndio, aga navisikia. Akaniambia Kamasi hii ndo gambosh ya uchawi wote wa visiwani. Uchawi wote wa visiwa vyote. Hapa Kamasi ndo makao makuu.
Ah, okay.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa, kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Marriage is a problem. Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
To be married.
Ni kweli. Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi. Radi mtaa mzima.